Ya Kenya wanaoshirikiana na muungano wa madaktari, wanafamasia na madaktari wa meno nchini KMPDU wamethibitisha utayari wao wa kushiriki mgomo wa kitaifa wa madaktari unaotarajiwa kuanza tarehe 22 mwezi wa Desemba. Madaktari hao kutoka kaunti za Embu, Meru, Tharaka Nithi, Isiolo na Marsabit zinazounda eneo hilo walisema kwamba watafanya kazi kwa mshikamano na wenzao kote nchini katika kushinikiza serikali kutimiza ahadi zake zilizo kwenye mkataba wa kurejea kazini uliotiwa saini na uongozi wa muungano huo. Madaktari hao walisema kwamba serikali imekaidi ahadi zake ikiwa ni pamoja na kucheleweshwa kwa kupandishwa vyeo, kucheleweshwa kwa malipo ya mishahara, kupunguzwa kwa mishahara kwa wahudumu wa afya, bima ya matibabu na ajira za madaktari wapya. Hii ni mara ya pili kwa madaktari hao kugoma mwaka huu baada ya mgomo wa siku 56 mwezi wa Aprili yaliyokamilika Mei tarehe 8.
Once we signed the return to work agreement, the county government and the national government went back to slumberland. And they forgot about the issues that we had raised, and they have not had any interest to implement it because of politics. But as doctors, we have said and we reiterate that come 22nd midnight, not a single doctor in all the hospitals in the country, both national referral hospitals, the county referral hospital will be at work. We will leave the hospital for the politicians to run them because we pay them taxes, and the priorities is not for healthcare for the health services to be as expected. We have realized that government in itself has dishonored this agreement. First, they are in contempt of court because they decided to pay interns wages that were reduced. They reduced 70% of the salaries that has been paid for 7 years seamlessly. The arrears that they owe to doctors in all the 47 counties, none of the counties has implemented, even Embu County has not implemented.
Sisi tumekuja hapa Embu County kusema ya kwamba kama branch na madaktari wa Embu County tutashirikiana na madaktari wengine wote nchi mzima kwa hii mgomo yenye inakuja. Ya kwamba lakini kusihi yetu ni ya kwamba tunasihi serikali sababu zile matakwa before hizi 21 days zikwishe ni matakwa ambayo wako na uwezo wa kushughulikia. Tunaomba ya kwamba kama hiyo matakwa itaweza kushughulikiwa, we are demanding hiyo implementation ya agreement in totality ndio iweze sasa tuweze kusitisha hii mgomo.
Tukitoka huko.